Huyu kijana school fees imemshinda, lakini unapata viongozi wanapeleka maboyfriend wao wapatiwe kazi, na kijana kama huyu mwerevu anatamani kwenda shule na hawezi enda. Huyu kijana anatoka kwa kina nani? Anatoka Migori. Kuna gavana mwingine tulichagua, kazi yako china yake ni kizungu mingi na kuna kitu anafanyia watu wa nini. Huyu kijana bwana, huyu kijana sidanganyi. Kijana wewe unatoka hapo. Uoge sauti, uoge sauti.
Wuo kitegno.
Uoge kitegno. Jo Kenya bro konyi. Unatoka?
Migori County.
Shida ni nini?
Shida ni school fees, vile naweza kusoma.
Unatamani kwenda shule?
Natamani kuenda shule.
Uko na mzazi?
Niko na mzazi mmoja.
Mama ama baba?
Mama. Unaenda grade 9.
Bwana, wacha niwaambie kitu moja. Huyu kijana anko yake alidanganya mama yake, huyu kijana na baba. Ako tu na mama. Anko yake mtu mwenye alienda sijui alienda sijui ni class 1 term 1 sijui ni nursery. Alidanganya mama yule kijana, ule mama ni mgonjwa nyumbani, anamdanganya atakuja Nairobi hii amtafutie pale atampeleka shule. Sasa huyu kijana alikuwa ameenda kufanya mjengo akapata vitu zenye anaenda nazo shule. Ule mtu ameenda kuchukua vitu za huyu mtoto akauza. Na huyu ndio gavana wa kesho, huyu ndiye MP wa kesho. Alafu unachukua uniform ya mtoto wa shule unaenda kukunya naye ponde ponde. Unakuja naye kanamba. Amuna. Atu mtoto unataka asiende shule kwa sababu wewe ukwenda shule, utaki mtoto pia aende shule. Mimi nataka niambie viongozi, huyu kijana juzi ameenda kwa ofisi. Babu hana shida, watu wenye ameweka kwa ofisi ni watu wajinga. Babu, acha nikuambie, wale watu wameweka kwa ofisi, wale wa Kikuyu, na wa Kikuyu kwa ofisi. Mimi nataka nikuambie, mimi nakupenda, lakini nataka nikuambie for free. Usiweka watu wenye zaidi ati badala wakupigia simu wanaandikia huyu kijana namba. Bwana Babu Owino, watu kama hao wanakuharibia jina. Huyu kijana alikuja mpatie usaidizi, lakini kuna wajinga wengine mmeweka pale matako tatu, mtu ako na hujui matako iko wapi. Wafukuzwe, weka watu wengine wenye wanaweza fanyia watu kazi. Babu, huyu kijana alikuja kwa ofisi yako, najua hujajua, ungekuwa unajua ungemsaidia. Babu, nataka kusaidia huyu kijana. Bwana, adori somo namba.
Hebu soma namba yako.